Ya hapa karibu kuna wananchi wangapi, ndio tupange mambo ya madawa, tupange mambo ya wauguzi, tupange mambo ya equipment na matibabu yote, ndio kila Mkenya afikiwe na huduma ya mambo ya afya. Wakenya wasiendelee na umaskini kwa sababu ya kuuza mali yao kutafuta mambo ya afya. Tulikubaliana hatukubaliana? Si niliwaambia nita roll out hii kitu? Iko sawa ama si sawa? Imepangika ama haijapangika? Tuko pamoja? So mimi nataka niwaambie hivi na munisikize kwa makini. Tulikubaliana vile vile ya kwamba tupange ajira hawa vijana. Vijana mko? Vijana mko? Mbona sikii sauti ya vijana hapa? Muko area? Muko area? Nataka vijana munisikize kwa makini. Sawa sawa? Sisi tumesema hivi, lazima tuwe na mpango maalum ya vijana wa Kenya. For the first time we have a comprehensive plan on how to create jobs. Na ndio sababu hiyo tulisema tuna roll out mambo ya housing ili tuweze kupanga ajira ya watu engineers, quantity surveyors, watu architects, wale electricians, wale masons, wale plumbers. Vile vile tukasema lazima tupange mambo ya digital jobs. Hapa leo pale tuko na digital hub hapa katika college hii. Hapa vijana kwa mtandao wanafanya kazi, hawatukani watu, wanafanya kazi. Mtandao sio ya matusi, mtandao ni ya kutengeneza pesa, ujisimamie ndio uweze kwenda mbele. Nyinyi mnanielewa? Na tutasambaza hiyo digital infrastructure kila mahali Kenya. As we talk to you, we have a big program rolling out our fiber optic network across Kenya, targeting 100,000 institutions in Kenya to make sure that our young people can have access to the internet and they can monetize their talents, their knowledge, their expertise. And we want them to use the internet to benefit themselves, not to insult others. Tumeelewana jameni? Lakini wale wanataka kutumia internet kufanya matusi, shauri yao. Lakini nyinyi wengine mjue ya kwamba internet can be made for you so that you can earn money, you can monetize your talent, you can have access to digital jobs and grow your incomes and grow yourselves. And that is the reason why we are rolling out internet in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni? Vile vile hapa tumeweka pia mpango ya mambo ya manufacturing, value addition. Ndio tuko na county aggregation parks across Kenya. Tuko na mambo ya export processing zones in different parts of Kenya because we want to create jobs for our young people. So whether it is our housing plan, whether it is our digital jobs plan, whether it is our migration policy, labor migration plan, whether it is jobs in agro-processing in our county aggregation industrial parks or export processing zones, it is our plan to make sure that the young people of Kenya have access to jobs, and that is the commitment we made, and that is the plan we are rolling out. And I want to commit to you that this plan is going to succeed because we are focused and we are not listening to the naysayers, because the naysayers must fail. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mnanielewa? Leo vile vile nimekuja hapa Uasin Gishu kwa sababu ya mambo ya stima. Mimi najua watu wengi hawajapata stima. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? So leo asubuhi ya leo tume roll out stima ya watu wa Uasin Gishu County. Tumewapatia shilingi bilioni 1,800,000 ya kuunganisha stima watu 20,000 wapya, na hiyo kazi saa hii inaendelea.